2 ingekuwa ni kura za maoni. Kwa maana hiyo mtakuwa tayari mmevuka siku moja. Nini kalenda ya mbele yake sasa itakuwaje? Nayo imebadilika au siku za kampeni zitapungua?
Niseme tu chama chetu ni chama makini, chama kizoefu. Kwa hiyo ratiba sasa baada ya uteuzi tutaitoa. Ratiba baada ya uteuzi wa wagombea vitaendana na ratiba wataipata tu. Swali lingine?
Watu wangependa kufahamu pengine sababu ya kuweza kusogeza mbele zoezi hili.
Sababu sisi ndio tuliotoa ratiba hizi huu ni mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi, hatufungwi na nyie ni mashahidi. Nafasi tu hizo za udiwani karibia watu zaidi ya watu 27,000, ubunge zaidi ya watu 10,000. Kwa hiyo ni watu wengi, unapitia ma CV, watu ni wengi na si lazima tuchambue. Tuliwaahidi chama chetu kitatoa ilani nzuri kuliko chama chochote, lakini chama chetu kitasimamisha wagombea wazuri. Kwa hiyo sisi hatujafungwa mahali popote. Kwa hiyo tumejipa nafasi ili tuweze kufanya jambo hili vizuri kwa ratiba zetu ndani ya Chama cha Mapinduzi, na tarehe 28 sio mbali, na ndio maana wengine bado tunaendelea na kazi hapa.
Naitwa Carlos kutokea Wasafi TV. Mmesema kwa sababu ni watu ni wengi ndio maana mmeisogeza mbele. Mnafikiri mpaka tarehe hiyo ambayo mmeitaja mtakuwa tayari mshafikia lengo la hao watu wote kufanya huo mchakato?
Swala sio kusema tutakuwa tumefikia lengo. Ratiba ya kikao imetoka tarehe 28 ndio tutafanya uteuzi wa mwisho. Maana yake tunajua kwamba kufika tarehe 28 kamati kuu ndio itatoa uteuzi huo wa mwisho wa wagombea. Kwa hiyo kwa tarehe iliyopangwa hatuna shaka nayo kabisa.
Kuna swali lingine?
Ndio.
Mheshimiwa, hongereni kwa kutatua migogoro. Kumekuwepo na migogoro mingi ikiwemo wilaya ya Busanda. Mnatatuaje huo mgogoro ambapo kuna sintofahamu, watu wanapigana kule, lakini pia na jana kumeitishwa kamati ya siasa. Je, kama huku makao makuu mnashughulikiaje swala hili?
La mgogoro unahusu nini?
Masuala ya siasa kwa wakimhitaji diwani ambaye yani wananchi wameandamana wakimhitaji diwani ambaye ametia nia, lakini jina lake limekatwa.
Wewe unatoka Busanda?
Ndio.
Kwanza una declare interest.
Ne?
Yaani kama mimi niulize swali la Mvomero, lazima niseme mimi natoka Mvomero.
Mimi sitoki Busanda. Ndio.
Maana umenikubalia unatoka huko.
Sijasikia mheshimiwa, niko mbali sana.
Aya. Hilo kwanza niseme swala hilo la mashinikizo la mtu kuteuliwa. Taratibu za chama zinaeleweka. Vikao vya mwisho vya uteuzi ni vikao gani? Kwa hiyo kwamba kila kata waje waamke waseme tunamtaka mtu fulani, tunamtaka mtu fulani. Ndio maana hata wakati ule wa kuchukua fomu tulisema msiende na matarumbeta, msiende na maandamano, kwa sababu kila mmoja angekuja na watu wake, kwamba na sisi na mwingine anaongeza watu, alafu mnaenda kujaji nani alikuja na matarumbeta mengi. Kwa hiyo wawe watulivu, chama chetu kitafanya uteuzi, watapewa taarifa. Kwa hiyo watulie. Hawajasikia kwamba madiwani wameteuliwa. Kwa hiyo kokote kule niliwahi kusema hapa katikati, hakuna mtu aliyekatwa, hakuna mtu aliyefyekwa kama ilivyokuwa inaandikwa. Kwa hiyo mpaka tarehe 28 ndio itakuwa taarifa ya mwisho ya uteuzi wa wagombea. Kwa hiyo na hao wananchi watulie. Hakuna mahali kwamba diwani wao hajarudi au kuna wamesikia mahali diwani wao kakatwa. Watulie, tutatoa taarifa.
Baada ya mchakato kukamilika. Swali?